Wanajua CCM yajenga nchi. CCM yajenga nchi.
Na yeye aweze kusema, unaona hapa amesongwa kidogo, kachomekewa, kachomekewa, kachomekewa. Sasa tunamtaka aseme, manake huyu sio diwani wa mbambamba. Huyu ni diwani yuko makini kwa utekelezaji, kwa mambo anayeyafanya mazito. Bweni amepeleka vitu vizito. Sasa amechomekewa hapo na kaka yake, maanake wanasemaga si akina dada, akina kaka wanatuonea kweli. Anajua wazi sisi akina dada ndio tunajua kuongea na watu wengi. Kwa hiyo mheshimiwa, we pacha wangu, we mwanangu, unajua wapi utafanya waokoe watu hawa, angalau siku moja tuje hapa kwa shangwe na vigelegele, tulete vitu vinavyotakiwa kama tulivyofanya Bweni. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza walimu sana sana kwa kazi mlioifanya hapa Jibondo na kwa hatua kubwa mlioianza from the beginning, kuanzia mwanzo, kwa sababu hii ni mtoto huyu ndio kwanza anaanza, lakini mmeonyesha kazi kubwa mmefanya, hongereni sana. Lakini mimi pia ziara yangu hii nimefanya Mafia mzima. Lengo la ziara yangu ni kutembelea miradi ya kila kata, kukagua ilani na kuangalia kazi alizofanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Naenda na wajumbe wangu kama mliowaona hawa wote, ili waone kazi ya wote. Ni viongozi wanatoka matawini mpaka kata. Hawa baadaye wakawa maambasada kule kueleza kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais na hela alizozifanya. Na kuwaga zina faraja. Kwa mfano leo kuna watu wametoka Juani Chole hawajawahi kufika hapa. Leo hii wamefika, naona wameshaona kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais pamoja na diwani wangu. Lakini kwa nini nimechagua hapa kuja Jibondo wakati usually kawaida tunaendaga Chole Juani kwa sababu ni karibu? Leo nimesema tunavuka bahari tunaenda Jibondo. Kuna msiba leo wa 40 hapo, kuna shughuli, lakini tumesema tunaenda huko huko Jibondo kwa sababu tumekuja kwenu walimu kwanza kuwapongeza, kuwapa moyo, tuko pamoja na nyinyi. Mjue tumefurahishwa na kazi zenu. Mmekuwa watu amazing kwetu. Macho yetu yote viongozi tunawaangalia nyinyi, ndio tunawategemea kiwilaya. Na hapa mwalimu pale alivyosema kwamba kombe mnaenda kulichukua tena, mnanifanya na mimi ninunue kiwanja Jibondo. Nataka nihamie huku kwa sababu mambo yanakuwa mazuri, boti ya shule inakuja, vitu vinakuwa huku uzuri sana. Kwa hiyo nimefurahi sana. Na hata nimekuja hapa mazingira nimepokelewa na wanafunzi wanaongea, wameniuliza can I help you? Nikashangaa sana. Nikamuuliza really? How can you help me? Kwa hiyo nimekuwa na chat in English mpaka nimefika hapa. We was talking in English na wanafunzi ambao ni form 2, kitu ambacho nikienda Ndagoni ever hata nikijaribu kuongea nao Kiingereza au watu watugusani hapo hawanielewi, lakini sasa nimeshangaa hii form 2 inanielewa. Sasa hata bweni baadhi, lakini utachagua ambayo sio usually kwamba unajua kuna vitu vimeniadmire kama hivyo. Alafu nimefika hapo kwenye ubao nimeanza kuona kama sijui ndio niko kule sehemu za kizungu, sijui upepo wa bahari nao huko, akili zinatulia sana. Very very good. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Na ziara yangu kubwa sana waga tunakuja kusikiliza changamoto, kuangalia miradi na pia kujua changamoto za kila sehemu. Kama nyingine kama sisi madiwani tunaenda kuzisemea halmashauri, na unajua sisi ndio tunatoa maamuzi, tunaweza kumbana mkurugenzi na we can make it happen there. Kwa hiyo tunasikiliza changamoto na nyingine zile ambazo tunaweza kuzitatua hapa na pale, tunazimaliza pale pale. Na umeona faida ya kusikiliza changamoto, kwa sababu mheshimiwa diwani ndio kwanza leo anasikia maneno kuhusu sola. Faida yake ni hiyo. Lakini ameliangalia na akalichakata, akaona alikuwa hawajui kwamba hata kijiji wanaweza wakaenda kuandika, unajua hiki kijiji kinaingiza mapato mengi, wakaandika hiyo wati ngapi wapi ikapatikana hapa na mkawa na sola. Hata nilikuwa namnong'oneza hapa namwambia nyinyi mnahitaji sola. Kabla hujamaliza ile mada ya changamoto za umeme, mnahitaji sola kwa sababu mimi najua nilikuwa naishi sehemu haina umeme.
Umeme nikiangalia watoto wanafunzi, yani sauti inaniambia it is not enough, bado mnahitaji sola nyingi. Nilikuwa naambia mnahitaji sola, lakini ile changamoto imekuja pale pale, mnahitaji sola. Kweli mnahitaji sola, na mimi nitakuwa namkumbusha mnaniu, nyinyi mnatakiwa muwe na sola kila sehemu kwa sababu ya kuchaji hizo taa mnavyosema usiku. Yani na mimi naona mazingira ya hapa kijijini, kwa sababu mimi naishi kijijini, napenda kuishi kijijini. Usiku very dark, kiza kitupu, ila mimi napenda kuishi kwenye bahari kidogo, kama nikiona nini nakimbilia baharini na akili yangu inatulia. Sasa hapa angalia, hapa mnahitaji hata vitaataa ili miti ing'ae, mjisikie kama mko vizuri kimazingira ya binadamu, kiakili, ili tengemane kwa watoto, kwa walimu na kwa faida ya elimu na akili pia.